Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hatimaye Bibi Nancy Muruo mwenye umri wa miaka 98, mkazi wa eneo la Sinoni jijini Arusha, Septemba 24 mwaka 2019, ameanza kupokea fidia ya ardhi yake kwa kulipwa kiasi cha shilingi milioni 69.1 kati ya shilingi milioni 519.3 anazopaswa kulipwa. Fedha hizo Septemba 24 mwaka 2019 zimetolewa na kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania baada ya kuhangaikia kusaka haki yake kwa miaka 42. Serikali imezipa miezi mitatu kaya 110 zilizojenga kwenye ardhi ya bibi huyo kumlipa jumla ya shilingi milioni 519.3 kutokana na ardhi ambayo inamilikiwa na kila kaya. Akizungumza baada ya kukabidhiwa fedha hizo, Bibi Muruo amemshukuru Rais John Magufuli, Waziri wa Ardhi William Lukuvi kwa kumsaidia kupata haki yake.
Tejoki maate enkerai olayioni anachukua hiyo mali yako sababu hamna mtoto wa kiume. Hamna mtoto wa kiume, Mungu anampa. Asante sana Rais, pamoja na serikali yangu. Ashe naleng na kanisa yangu. Ashe baba, ashe naleng.
Asante.
Mungu anampa serikali yangu. Ashe naleng.
Katibu mkuu wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania, Askofu Dr. Leonard Mwizarubi, amesema kanisa hilo limeamua kumlipa kiasi chote cha fedha bibi huyo ili aweze kuishi maisha mazuri. Bibi huyo ambaye alikuwa anatetewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Julai mwaka 2019 alitoa malalamiko katika gazeti la Mwananchi akimwomba Rais John Magufuli kuingilia kati kumsaidia kupata haki yake, kwani tangu ameshinda kesi ya kurejeshewa ardhi hiyo mwaka 1979 ameshindwa kupata haki yake. Bibi huyo alipokonywa eneo lake na ndugu katika familia yao, Edward Lenjeshi, ambaye hata hivyo mwaka 2017 alifariki dunia wakati bado shauri hilo lipo mahakamani.
Mama yetu aliyetuzaa, kumtesa huyu ni kutafuta laana. Mama huyu kulia machozi na kunung'unika kwa sababu amedhulumiwa haki yake. Hata ungekuwa unalala vizuri, unaendesha gari, haikupi raha, maana ni kama unamtesa mama yako mzazi. Kwa hiyo kwa maamuzi haya sisi tunazidi kusema rais wetu kula aliko, Mungu ampe maisha marefu pamoja na serikali yake. Na tunaamini kwamba kwa moyo wake huu wa kuthamini wazee kama nyinyi, serikali hii Mungu ataendelea kuibariki na taifa letu litaendelea kuwa salama, kwa sababu kuwakumbuka wazee kama hawa ni kugusa moyo wa Mungu na kusababisha Mungu afungue macho yake na kukuangalia wewe uliyelitenda jambo hilo. Kwa hiyo tunamtakia afya njema na kutakia na bibi yangu afya njema na utaishi vizuri.
Subscribe MCL Digital.